Video ni juu ya bakaka, tena bakaka ya Kibembe. Bakaka ya Kibembe bamingi munanuka binywa, munanuka jasho, munanuka makwapa. Deodorant ni $1, $2, 199, $2.
Mambo vipi mtazamaji wa kipindi chetu cha Open Mic kutoka hapa Didas TV. Leo tumekuja tena na nipo na mwanaharakati niite Dans Jona kutokea pande za New York. Tupo na mwanaharakati kutokea hapa Buffalo. Mwanaharakati, hali ikoje upande wako? Na karibu sana tena kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu cha Open Mic.
Asante sana Bwana Didas kwa kunikaribisha kwa mara nyingine. Mambo za huku tuliko, mambo ni shwari kabisa. Tunamshukuru Muumba aliyetuumba kwa kuwa bado uhai tunao.
Okay. Ndio, siku ya leo tumekuja kivingine na leo tuko na mada mezani kuhusu kile tuseme kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii upande wa TikTok zaidi. Tukiangalia kinachoendelea hapa Marekani zaidi sana kwenye jamii ya Wabembe ama Babondo. Ni vitu ambavyo tumeamua tuje leo tujadili, tuzungumze na watazamaji wetu, afu watuachie maoni hapo kwenye upande wa comment kila ambacho tutazungumza na upi mtazamo wao. Mada ya leo ni kuhusu yanayoendelea upande wa TikTok. Asilimia kubwa nikitazama toka miaka iliyopita mpaka leo, inakuwa ukikaa haujatulia mwanadada, tuseme asilimia kubwa ni upande wa japokuwa wanaume nao wapo, lakini wanawake zaidi. Wanawake kila mtu anakuja na lake. Sikia leo, kesho, leo mtu anakuja, oh, wagarso wa Kibembe, sijui amuogi, sijui amuna usafi, mnanuka makazini. Kesho utasikia mwingine anakuja, wagarso wa Kibembe wapo romantic, usiolewe na wagarso wa Kibembe. Kesho kutwa utasikia mwingine, yani mambo ni mengi sana kibao kwenye upande wa TikTok. Tumeona basi, mtazamaji wa Didas TV, hili haliwezi likapita kimya kimya, kwa sababu ni kitu ambacho kina mwendelezo, ni kitu ambacho kila kukicha huyo atajitokeza anakuja na lake, huyo atajitokeza anakuja na lake, wote wanaongelea wagarso wa Kibembe, balomia na bebembe, wambaka bebembe, kila mtu kila mtu kila mtu kila mtu. Nimeona basi mwanaharakati, kwanza kabla hatujaendelea, je, hivyo vimaklipu klipu vya wanawake kila mtu kuja na mada yake unakutana navyo? Je, ushakutana navyo au vipi?
Ya mara nyingi kwa sisi ambao ni wanaharakati ambao taarifa za habari ndicho chakula chetu cha kila siku, mara nyingi pale unapolala, kabla ya kulala na baada ya kuamka, unapitia kwenye mitandao ya kijamii, kuna mambo baadhi ambayo tunakutana nayo kweli, na kama hayo ambayo umekuja kuyagusia hapo, kuna baadhi ya clip mbalimbali za baadhi ya wasichana makabila mengine kweli tumewahi kuwasikia hivyo, pamoja kuna na baadhi ya wanaume, lakini walio wengi kama ulivyotanguliza hapo mwanzoni ni akina dada zaidi sana makabila mengine ambao labda tunayashuhudia na kuyaona kwenye hasa kama ulivyogusia mtandao wa TikTok.
Ya mimi nitataka tuchambue zaidi, tujue shida ni nini zaidi, yaani chanzo cha wao kila kukicha huwa atajitokeza anaongea hivi, kila kukicha mwingine atajitokeza anaongea hivi. Nataka kufahamu kwanza tatizo kubwa ni ipi hapa Marekani, kushambuliwa wagarso wa Kibembe kila kukicha. Kama ulivyosema, asilimia kubwa ni wanawake ama wadada kutoka kabila zingine wanawashambulia wao vijana wa Kibembe. Na ukiangalia kwa tathmini, Wabembe ndo walio wengi asilimia kubwa kuzidi makabila mengine ambazo zimetoka pale Kongo. Wabembe ndo wapo wengi hapa Marekani. Unadhani chanzo ni nini zaidi? Kila kukicha wagarso wa Kibembe ndo wanashambuliwa.
Ya kwanza kabla sijaingilia hayo kiundani zaidi, masuala na kama na hayo kwa kabila letu sisi la Kibembe, Mimi huwa naliita kabila takatifu kwa sababu ya utakatifu wake.
Yeah. Mhm.
Hayo tumeyazoea sana hata huku tulikotoka, hata kabla tujakuja huku tulivyokuwa tunaishi ndani ya makambi kule tulikotoka, tuliishi na makabila mengine tu, lakini ilikuwa kejeli kama hizo tu, Wabembe sijui Wabembe wako hivi, Wabembe hivi na hivi. Lakini kabila hili tukufu nadhani labda ni asili yao ya kutokuwa na ile hali ya kutokujibujibu, pamoja na kwamba siku hizi sasa ndio naona vijana sasa na wao wanasema hapana, sasa na liwalo na liwe, kwa sababu unajua kizidi wanasema inakuwa noma.
Mhm. Yeah.
Tunaanza ona sasa vijana walio wengi wanajitokeza kujibizana na watu na kama nao.
Okay.
Na nikija kwa swali lako zaidi sana, hapa tulipo Marekani kama ulivyosema hivi, na sio Marekani tu, hata Kanada, Uingereza, kule Australia, kweli kabila la Wabembe ndilo kabila ambalo katika miaka, yani kuanzia miaka ya 2015 mpaka hivi ni kabila ambalo linasemekana limebahatika kwa ngambo moja watu wake kuja katika hizi nchi za kimagharibi.
Yeah.
Na katika wingi huo mimi na huwa najifunza kwa njia moja, kwa sababu haya mambo sisi hatuyaanza kuyasikia hapa, labda kuyajifunzia hapa, kwa sababu hata kabla tujakuja hapa kuna hata baadhi ya taarifa tulikuwa tunazipata tu kuja kwa Wabembe walio wengi hapa.
Mhm.
Kuna makabila mengine ni kama vile yalikuwa haifurahii zaidi sana, na labda hiyo inaweza kuwa ni moja ya chanzo, kwa sababu hata ukiingia kwenye huko mitandao ya kijamii unasikia Wabembe mambo mengi tu, najua tutayajadili hapa mimi na wewe, kwa sababu ni kama vile mjadala mimi na wewe tunaongea.
Mhm. Yeah.
Sijui Wabembe wako wengi, hakuna wanachokifanya kule nyumbani hivi na hivi, sisi hivi na hivi. Sasa mimi naona labda hiyo inaweza kuwa ni moja ya swala ya labda uwingi wetu kwa wengine inakuwa kama vile ni
Au wivu, au tuseme ni wivu labda. Watu wana wivu na kabila la Kibembe au nini?
na siwezi nikasema naweza nikatumia huo msamiati wa wivu, lakini ni kama vile hawapendezwi zaidi sana.
Mhm.
Sasa na wingi huo inapelekea kabisa kila mtu na unajua kila mara watu wanapokuwa wengi, ili mtu ajitokeze ajulikane, lazima atumie watu wengi.
Yeah.
Ni kama mfano hivi kwenye dini ya Ukristo, dini ya Ukristo zaidi sana, unapoiongelea dini ya Ukristo unasikia pale juu tu unaongelea kanisa Katoliki, kanisa ambayo ina waumini wengi katika ulimwengu huu. Sasa kuna makanisa haya madogo madogo mara nyingi sana ambayo inakuja na wachungaji wa kila aina. Sasa kuna baadhi ya madhehebu kuliko kulihubiri neno la Mungu kwa waumini wake, wanatumia maandiko matakatifu kwa kuchafua kanisa zingine, na hasa hilo kanisa Katoliki ndilo wanaloliataki sana.
Mhm.
Sasa unaweza ukafikiria ni kwa nini mchungaji kuliko kuhubiria watu maandiko leo yametuambia hivi, lakini mifano yote ni kuwataki. Kwa sababu gani kuwataki? Ni kwa sababu ya anajua nguvu ya lile kanisa, na nguvu ya kwanza ni ule uwingi wa watu ndani ya lile kanisa.
Kwa watu.
Na mimi nadhani labda hiyo ni moja ya pointi kubwa ambalo hawa wa makabila mengine sisi tunazoea, mnapokutana nafasi ambapo kuna kabila ambayo ndio lina watu wengi na kuna zingine kabila zile za watu wachache wachache tunawaita makabila ndogo ndogo.
Ndio. Mhm. Okay.
Sasa wale wa makabila ndogo ndogo, ili mtu atoke ni lazima atumie lile kabila ambalo lina watu wengi, kwa sababu anapoliongelea na sasa kwenye mitandao ya kijamii lazima atafuatiliwa na watu wengi.
Ili aonekane. Mhm.
Ah, hivi kwa nini Wabembe hivi na hivi hivi na hivi? Na mimi hilo inaweza kuwa ni moja kati ya pointi zaidi, ndio maana kwa nini hao wanaojitokeza mara nyingi sana Kutusi kabila hili la Wabembe, kabila lililobarikiwa, kabila takatifu.
Mhm.
Mimi huwa mara nyingi huwa naliita hivyo, pamoja wengine labda kwao inaweza ikasikika vibaya.
Mhm.
Yes.
Yes, because tunakuwa tunajadili na kila mtu anatoa mtazamo wake. Baada ya hapo tunaingia kwenye pointi ya pili.
Mm,
Kwa upande wangu sitoenda mbali sana na ulichokisema.
mm,
Uwingi wa jamii ya Kibembe hapa Marekani ni mojawapo wa sababu kila mtu anapenda kuiongelea vibaya, na labda kwenye maisha ya kijamii kuna tabia ndogo ndogo ambazo kila mtu binafsi anazo.
mm, mhm,
Mtu fulani anaweza kawa na tabia sio nzuri kutokana na mazingira, kutokana na hali yake. Kila mtu akikutana na jambo lake huko anataka aje avalishe jamii mzima. Njia ya pili ni ile kuonekana. Kwa sasa hivi mitandao ya kijamii asilimia kubwa, kama watu ni wengi kwenye jamii, hivyo hivyo kwenye mitandao ya kijamii wapo wengi pia. Ili uonekane, inatakiwa uzungumzie hawa watu wa make attention kwako, wakuzingatie.
mm,
Naona hilo nalo zaidi sana kwa mabinti, hicho ndio kigezo kikubwa kama ulivyosema.
mm.
Ndio maana nimesema usituende tofauti sana, kwa sababu kila mtu anapenda trendi, kila mtu anapenda afatiliwe, kila mtu anapenda aongelewe. Kwa hiyo ili nigusie hawa watu niwaongelee vibaya, kwa sababu nikiwaongelea kwa njia nzuri hawatokuja kulike, kucomment hivyo, yani viewers sipati. Ili nikiwaongelea kwa vibaya, sijui wako hivi moja mbili tatu, lazima upate viewers nyingi, lazima upate like na comment nyingi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, na nafikiria labda asilimia kubwa hilo likitokea, kama ulivyosema, siku hizi ndo vijana wanakuja wanawajibu. Unadhani tatizo kubwa ni ipi Wabembe kutokujibu zaidi sana hayo mapigo? Labda tu siku hizi kijana mmoja mmoja naye anakuja anawajibu hivyo huko TikTok, wengine wanaimba mziki, wana hip hop, lakini Wabembe walikuwa hawana hiyo tabia ya kujibu. Alafu wanakuwa wengi labda wana comment tu basi, lakini na wao kutengeneza video kujibu inakuwa ni ngumu sana kwao.
Yeah.
Shida nini?
Siri, najua siri yote ni kwamba kama tulivyosema hapo, siku zote ni mti mzuri unaotoa matunda mazuri ndio unaotupiwa siku zote mawe,
Yeah. Mhm.
na hivyo nalinganisha mti huo na kabila hili. Kwanza sisi ni swala la asili.
Okay.
Unajua sisi ni kabila ambayo kabila ina asili yake. Mara nyingi sana kabila letu sisi hatujakuwa na hiyo hali sana ya kujibizana pale panapokuwa na hali ambayo inahitaji majibizano. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu ulimwengu sasa unakwenda unageuka, na ndio maana hata vijana sasa siku hizi na wao wanaposikia maswala kama na yale, na wao hawalali, wanakuja kujibia. Lakini anayekuja kutuongelea kwa mabaya, lazima kwanza watu waanze kujifunza yule mtu amekuja kivipi, kwa sababu kuna mtu anaweza kuja kusema kitu ambacho yeye hakimaanishi na anakuja kumaanisha kitu ambacho yeye hakisemi.
Mhm. Ndio.
Ndio maana unaweza ukaona binti anakuja, Wabembe wananuka kwapa. Sasa hivi mfano vijana wa Kibembe wa kiume wananuka kwapa, mpaka inatokeaje we binti wa kabila lingine ukaona tu umejuaje mpaka ile aiza watambia nyuma pazia kuna nini?
Umejuaje? Umejuaje huyo ananuka kwapa?
Alikuwa ni rafiki yako, mlikuwa marafiki, alafu labda muka kila mtu akaenda kivyake,
Ni mpenzi wala nini? Mkaachana kwa ajili ya kuchafua, ndo ile nimesema hiyo.
alafu labda ile hasira inakuja sasa, Wabembe hivi na hivi, alafu natafuta kwa sababu Waswahili wanasema akutukanaye hachagui tusi.
Aha. Ndio,
Unaweza ukaona mtu ni mfupi, lakini anamtukana mtu mfupi, angalia ufupi na yeye ndio mfupi.
ndio.
Sasa ukashangaa kwa hilo. Sasa inakuwaje? Manake kwapa wananuka kwapa. Kama kuna dada mmoja labda, kama utatoa mfano hapo, Kuna dada mmoja tumemsikiliza hapo, alikuwa dada wa Kirega ambaye ametumia huu mfano wa vijana wa Kibembe wananuka kwapa sijui na hivi. Maana yake hayo makwapa tu ambayo inatoa harufu tu amekuja kuigundua kwa vijana wa Kibembe. Na sisi kwa huu wingi wetu, unajua hata kesi nyingi sana hapa, hata hizi za kufungwa, za maajali, za ukunywaji pombe iliyopindukia, ajali nyingi.
Ndio.
Kwa wingi wetu kuna kesi zingine sisi tunapewa ambazo sio za kwetu. Hivi mfano kuna mzee mmoja pale, yeye kama alikunywa pombe ya mchana, mimi na wewe hatujui kama imekuwaje mpaka ile gari alikwenda kugonga kabisa gari mpaka inaingia munyumba.
Kweli kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini ile vile ilikuwa inasemekana, sikiliza Wabembe huko, Wabembe huko. Kuna kijana kule mpaka Kentucky, na tulikuwa tunakaa naye Kaminya Rugusu kule, aligonga mtu mpaka akafa kabisa, alikufa mtu.
Ndio.
Lakini ilisemekana ni Wabembe, na Wabembe tulikuwa tunasikia tu. Kuna nakumbuka mfano mwingine, kwa sababu mifano iko mingi hapa Marekani hususan. Kuna kaka mwingine pale alipiga mke wake sana akamuumiza, ikasemekana ni Mbembe na sio Mbembe. Kweli tunajua sisi.
Kwa hiyo hapo tutafsiri kwamba kuna watu wanajificha kwenye kabila la Kibembe yani. Na wakati wao sio Wabembe.
Nadhani ni wale wanaotoa hizo taarifa aidha wanakuwa hawajui, kwa sababu ili uje utoe taarifa hasa kwenye mitandao ya kijamii lazima uwe na uhakika.
Yeah.
Umejuaje ni Mbembe?
Ndio.
Na ndio maana tunakumbuka kipindi cha nyuma hapo tulifanya kipindi cha yule kijana ambaye alifariki pale Michigan.
Michigan.
Taarifa zilienda ni Mbembe kweli kwa sababu ya sheria zao pale Michigan, lakini walio wengi walikuwa wajui kama mtoto ni Mjoba.
Ndio.
Lakini kwa sababu walikuwa wanashirikiana wote, mtoto ni mwipwa wa Wabembe, hata baba mzaa mtoto ni mwipwa wa Wabembe. Ndio maana kwa sababu Wabembe ndio tulio wengi, ndio ikafunika kama vile, lakini kuna watu wengi walikuwa wajui kama yeye ni Mjoba. Sasa hizo kesi zingine zote sie zinatuangukia kichwani kwa sababu tu ya wingi wetu tu, na hiyo ni kutukosea tu ile nidhamu, na nashindwa kuelewa kwa nini wale wanaokuja kwenye mitandao kutuchafua hawakuji kuomba ile radhi. Na ndio maana hata mamisiba siku hizi itakuwa mingi, kwa sababu unapokuwa unakuja kushuhudia uongo vile, lazima kuna, yani kutakuwa watu watakuwa na chuki na wewe. Sasa ile chuki kwako labda inaweza kiuumbaji inaweza kupunguzia hata siku zako za kuishi, kwa sababu umeshuhudia kabisa uongo ulio mkubwa. Manake hiyo labda ndio nitaka nigusie kwanza hapo, kwa nini sisi mara nyingi sana tunapigwa pigwa hivyo vijisu vya hapa na pale. Nadhani hiyo ni hivyo. Na mifano iko mingi tu ya sisi tumeshapewa hiyo mizigo sana, lakini pamoja na sisi makosa yetu iko makosa ni mengi kwa sababu ya wingi wetu.
Ya, hapo hapo hauoni kwamba ndio hapo hapo hauoni kwamba jina Wabembe linazidi kuchafuka na kutengenezewa sifa mbaya hapa Marekani, kwamba Wabembe hili kila linalotokea ni Wabembe, kila baya likitokea ni Wabembe. Hata huko TikTok nashuhudia kuna hawa dada zetu hawa ambao huwa tuseme wanachambana, wanatukana huko upande wa TikTok, wanavalishwa ubembe, na wakati ukiwachunguza kiundani zaidi sio Wabembe kabisa, sio Wabembe. Hawani jina Wabembe, Wabembe, Wabembe linazidi kuchafuka na kutengeneza sifa mbaya kwenye jamii za Waafrika ambao wanaishi huku Marekani. Haufikiri kitu kama hicho?
Ya, mimi nadhani kwa wale wanaotumia Wabembe, sio kwamba sisi Wabembe tuna makosa, tuna makosa mengi tu.
Yeah.
Kwanza hapa tu tulipo Buffalo, sisi tunaona wadada zetu ambao wanapanda mitandaoni. Mitandao kwa watu wengine wanaitumia kwa njia ya kufanya mambo ya kibiashara, mambo ya mitandaoni, mambo ya kufanya research. Lakini tunaona mitandao kwa wengine, hasa kama kabila yetu, tuseme kabila letu tu, tuseme tu walio wengi wanaingia pale ni manake ndio uwanja sasa wa majibizano. Huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Mtu anasema sema sasa nitakupandia live kwenye TikTok.
Pamoja kwamba sisi leo hatukuji kusema makosa yetu, kwa sababu labda kipindi kisikuwe kirefu. Mada yetu ilikuwa kwa nini sisi tunasakamwa sakamwa sana. Kweli makosa tunayo, pamoja tutayataja leo sana, lakini wale wanao tusema sema zaidi sana, pamoja kwamba wanaona makosa yetu, lakini kwa nini kosa ambalo sisi alituhusu utuvalishe? Hapo ndio kuna question mark, ni kutukosea nidhamu. Kuna dada siku hapo za hapo nyuma ametukana Wabembe nimo, na ukiangalia uhusiano wetu sisi na Warega hivi, kama wewe unaongea Kibembe kile Kibembe cha asili na aitwe Murega hapo aanze kuongea Kirega, unaweza ukasema aseme hapana, hichi sio Kirega ni Kibembe, kwa sababu ni lugha ambazo ni kama vile Kirundi na Kinyarwanda. Na Warega kwa uhusiano wetu, ile relationship yetu, wale ni wakubwa zetu. Lakini dada anajitokeza tu anatutukana Wabembe, lakini tena baada ya siku mbili anasema nasikia mnataka kunioa na Wabembe ndugu zangu. Maana yake tena aiza ndio zile kiki ambazo tulisema labda alikuwa anataka atafute,
Ndio ile unatafuta utrendi ili watu wa like na kucomment. Kuna unatafuta viewers tu.
na wale wale utakuta anasema hivyo
Alafu kesho unatamani uolewe na Mbembe.
sio hata kutamani. Wewe umesikia mwenyewe anasema aseme
Kesho mtanioa.
eti munioe mpaka kama 50K, maana yake 50,000 za dala, alafu nasikia Wabembe tena ndugu zangu nataka kunioa.
Aha. Ndio.
Maana yake unaweza ukasikia labda yanaweza kuwa ni majuto ya kijana wa Mbembe amemfanyizia, lakini akajitokeza Mbembe mwingine akamuoa. Na aiza usishangae mjomba mtu labda ni Mbembe, aiza kwa sababu sisi ni makabila ambayo tunaingiliana sana
Kwa asilimia kubwa hizo kabila zetu zinaingiliana ingiliana hivi.
sana kabisa.
Familia ni familia moja.
Ndio maana hata katika kuingiliana kwa kuoana, unapokwenda kuoa Murega, we Mubembe haulizwi. Unapokwenda kuoa Mujoba, aiza Mubwari haulizwi. Kuna makabila watu wanaweza wakauliza kwa sababu hatujazoeana nao. Ni kama hapa Marekani ndio tunaanza kuona mtu analoewa na Nigeria na Sudani kwa sababu tuko katika nchi za kizungu.
Unadhani Wabembe kwa nini hawazungumzii kabila zingine vibaya au kuongea makosa yao kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah. Kwanza mwanzoni nitanguliza ni asili yetu, hayo sio mazoea yetu.
Ndio.
Kwanza hiyo ni asili. La pili, baada ya hizi dini za kizungu ambazo zimekuja kuanzia Uislamu na Ukristo, zilipofika kule kwetu, Wabembe pamoja, kuna wengine hawaamini katika hizo dini, lakini Wabembe ni watu ambao wana hofu sana ya Mwenyezi Mungu. Mimi hapa nina kitabu kamoja kanaongelea historia ya Wabembe hata kabla hao wazungu hawajaja. Sisi tunamjua Mungu kabla wazungu hawajaja, na hofu yetu ni kujua utambuzi wa Mwenyezi Mungu. Na mtu anapokuwa na ule utambuzi wa Mwenyezi Mungu, mara nyingi sana anaogopa hayo mambo ya kutukana mtu pasipokuwa na sababu, pasipokuwa na sababu tu, ili kwa sababu Mbembe hata aone kosa zaidi sana, hasa kwa hao wakina mama hizo wakina dada zetu mara nyingi sana. Lakini njoo nimesema hapa, labda ndio tunaona kuna mabadiliko. Unajua tunaanza kuishi katika nchi ambazo hata mtu mwenye alikuwa ana ile hali ya kiujasiri ya kujitosa kimasomaso na kuanza kuongea mbele ya watu, lakini unaona katika mazingira yanayomzunguka na yeye anaanza kutoka. Ndio maana leo unaona hata Wabembe wenyewe wanasimama, kuna mabinti wa Kibembe wanatukana Wabembe mitandaoni, tena wanatuvaa sisi wa nani wa kiume, sijui 1 2 3. Sisi wa kiume huwa hatuwatukani, ni wao tu ndio wanatutusitusi. Maana yake niseme tu Mbembe ni mtu ambaye ana hofu sana ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaona hata hao wenzetu ambao wanakuja kutuvamia kule wanajua tu madhaifu yetu kwamba hawa ni watu wanampenda sana Mungu, na kupenda Mungu kunawatia na ile hofu. Yale mafundisho tumeyapokea sana. Labda sisi wanaharakati ambao ndio tunasema maandiko tutayasoma kweli, lakini pale panapokuja na masuala ambayo hatupatani nayo lazima yani tupigane. Kwa hiyo niseme labda kwa hiyo njia hivyo, labda ni kwa hiyo tu hali ya maumbile yetu ya ya kiuhalisia na mapokeo zaidi sana katika dini, labda inatupelekea hiyo.
Okay.
Na ujasiri sana kwa wakina dada wetu, ujasiri sana. Unaona hata mifano iko mingi, kwa sababu tutakuwa na mada nyingi hapo mbeleni. Hata hawa wakina dada zetu kujitosa hivi kwenye mitandao kuongea, labda ni wachache sana, labda wengine labda atumie pombe mfano, kwa sababu kuna wadada tunasikia wanakunywa pombe, ndio anaingia sasa mitandaoni kwa kutusi watu. Tuko na wakosa adabu wengine kabisa wakina dada zetu, lazima ile
Na pia cha kuongezea hapo kabla hatujaongelea pointi ya mwisho ili tumalize kipindi kabisa, mimi nafikiria tukiangalia historia, asilimia kubwa ya familia zetu tulipotoka na hapa tulipo, historia inajieleza kwamba ni kama mtoto amezaliwa leo leo na siku hiyo hiyo anaanza kutambaa au kutembea.
Ndio.
Ni vitu ambavyo vinashangaza sana, na ni lazima atafanya mambo ambayo usingetarajia.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiria haya mambo ya mitandaoni asilimia kubwa ni uvamizi. Watu wamevamia mambo ya mitandaoni kwa sababu tulipotoka tulikuwa kama tupo kwenye giza fulani. Baada ya kuja Marekani kuangalia kwamba ndo dunia ilivyo, basi kila mtu anajua, kila mtu ni tuseme ni mjuaji hivyo, tutumie hiyo lugha, ni mjuaji. Kwa hiyo anaongea kila ambacho anaamini yeye kipo sahihi upande wake. Kwa hiyo vitu bado tutaviona vingi na bado wengi watajitokeza kutukana, kuongelea hili, kuongelea hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba ni ile kuvamia mitandao ya kijamii kutokana na mazingira, ni historia yetu ya kimaisha, na pia ni kutafuta kutrendi, kwa sababu asilimia kubwa jamii ambayo wapo wengi sana Marekani ni jamii ya Kibembe. Kwa hiyo nafikiria hiyo ndo sababu kubwa, ama hiyo ndo inaweza ikachangia sana ili kuendelea kwenye haya mitandao zaidi sana upande wa TikTok, because TikTok ilikuja watu wanaitumia vizuri kutangaza biashara na watu wanatumia vizuri kuonyesha vipaji vyao. Haikuja kwa ajili ya kutukana watu wengine. Kwa hiyo hicho kinashangaza sana, kinashangaza. Wengi wanatumia kwa sababu ya kutukana, ni vitu ambavyo vinasikitisha, lakini uhuru wa mtu anachokiona yeye ndo anaona kipo sahihi, basi unamwacha anafanya anachokitaka, lakini hiyo kidogo ni changamoto kubwa. Yes, ushauri wako ni upi kwa vijana, kwa mabinti, kwa wanawake? Because asilimia kubwa wanawake wanaongea hivyo, alafu kesho wanatarajia apate ndoa, na anajua jamii ambayo ina watu wengi Marekani ni Wabembe, waoaji ni Wabembe, alafu hao waoaji ndo wanatukanwa, sijui wananuka kwapa, sijui nini. Kweli hapo ndoa watazipata kweli? Au ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu wa kwanza kwa yale makabila ambayo labda inakuja kutukana tukana, hasa kwa wakina dada, naweza nikawaambia tu unajua tunapokuwa tunaishi katika hizi nchi, usitake kupata umaarufu kupitia watu wengine. Ile kuishi kwa amani na heshima ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kuja kutusi watu, kudharau watu ambao labda hawajawahi kuwasemea kwa mabaya, sio jambo nzuri. Kwa hiyo tuendelee kuwa na upendo kama vile tunavyowaheshimu sisi, kama vile sisi hatuwaongelei kwa mabaya, kama vile tunavyoshirikiana na wao kwa masuala mbalimbali, na vile vile na wao watuchukulie hivyo hivyo. Kosa la kijana mmoja wa Kibembe, kama kakukosea huko, kama mlikuwa marafiki kimapenzi, alafu unakuja kutusi kabila mzima, utakuwa unatuvua nguo mchana kweupe, utakuwa unatukosea nidhamu. Kwa hiyo hilo labda ni shauri langu kwa hao ambao ni wa makabila mengine. Lakini tunajua kweli kuna makabila hata tuseme hivi hawawezi wakatuelewa, kwa sababu kuna wengine wamefundishwa ule uhasama kati yao na sisi Wabembe, na Wabembe wote wajue ile kama kuna makabila mengine yanafundishwa hata makanisani kule tunapokwenda kufundishwa sisi tupendane, wao wanaenda kufundishwa na ndani ya familia zao wanafundisha wale watu ni maadui zenu.
Na sisi tunapotaka kufundisha watoto wetu hivyo, aweza kusema sema tuwafundishe hivyo, kama vile nilivyosema, sisi tumeamini sana Mungu, tunasema hapana, hayo ni mambo ya kiushetani. Kwa ngambo yetu sasa sisi na sisi sasa pamoja tu hatukuyaongelea sana ya kwetu, lakini ushauri wetu tu na sisi uwe ule wa wakina dada, wakina mama. Mitandao hii kwa wenzetu ni biashara. Kama sisi kwa sababu tuko Marekani, tunakwenda makazini, tunapata cheke. Hii mitandao wengine ndio cheke zao za kila mwezi. Hii mitandao hii sasa, mitandao isikuwe nafasi ya kwenda kutukanana, sijui nitakwenda kuvua, nitakupandia live. Na cha ajabu nakuta hata wanandoa ndani ya familia, wanandoa wanafanya hivi. Mimi huwa nafikiria hivi, mke wangu ninayemuoa, alafu hivi anaweza kapandaje tu mtandaoni kutoa maneno ya ovyo ovyo, na mimi hivi nitakuwa naoa, aiza kanioa yeye. Aiza ndio zile ndoa ambazo tunaona ni sisi tunaona kwa macho ni ndoa, kumbe ni ndoano.
Ndio.
Kwa sababu haiwezekani mke wako anatoka tu. Yeah, kuna wakina mama ambao wanapanda hewani, wanauza biashara vyao, wanatangaza biashara vyao, nguo nini, lakini wengine ni matusi. Wakina dada na wao mnapokuwa mnabebana huko, sio sasa kubebana kwenye mitandao, malizaneni huko ndani, kwa sababu mitandao haitawasaidia kitu. Na wapunguze ule usharobaro, kila kitu kwenye mtandao, hata ndoa mitandao.
Ndio.
Na hata ukiangalia wewe utakuwa ni shuhuda, ndoa nyingi za mitandao sana tunaziona ndio ndoa za kwanza ambazo tunapata matokeo mabaya kabisa, kwa sababu kila kitu cha matangazo lazima matokeo yake na kwa tena ni matangazo. Yes. Walipanda wengine tuliwaona leo.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yes, kwa upande wangu ili tumalizie kabisa, afu tuachie wadau na watazamaji wa Open Mic watoe mitazamo yao na maoni yao upande wa comment hapo.
Ndio.
Kwa kumalizia upande wangu mimi nitakachokiongea kwamba ukitumia mitandao vibaya itakufanana, ukitumia mitandao vizuri itakufanana.
Yes.
Kwa njia ambayo umeichagua kutumia hiyo mitandao ya kijamii, humo humo ndo kila mtu atakuchukulia kwa njia hiyo hiyo. Kwa hiyo afu kuna msemo ambao unasema wahenga walisema ogopeni sana, ogopeni sana Mungu na mitandao ya kijamii, kwa sababu unachokifanya leo kitadumu na kitaishi siku zako zote mpaka siku utakapofariki. Wajukuu utakuwa na wajukuu, utazaa watoto, sijui elongo na elongo wanasemaga hivyo Wabembe, jamii na jamii, familia na familia. Ulichokifanya kibaya kitaendelea kuonekana, utazeeka, utaendelea kuonyeshwa vimaklipu vyako ambavyo ulikuwa unatukana. Bibi hapo ulikuwa unatukana, ulikuwa sharobaro. Kwa hiyo epukeni sana mambo ya kimitandao. Wote ni vijana, mabinti. Kwa hiyo kuweni makini, ukitumia mitandao vibaya ndio hivyo tena, na ukitumia mitandao vizuri mambo yako poa. Kwenye mitandao kuna hela, kwenye mitandao watu wanafanya vitu vingi vikubwa na maisha yanaendelea. Yes, mtazamaji wa Open Mic ya Didas TV, asante kwa muda wako, umetufuatilia mwanzo mpaka hapa tumefika tamati. Pointi ni kwamba kwa nini jamii ya Wabondo ya Wabembe hapa Marekani na Canada na sehemu zingine wanashambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii? Je, kosa ni Wabembe au ni wale wanaowashambulia hao Wabembe? Wewe kama mtazamaji wa kipindi chetu, weka comment hapo chini, tuambie tatizo liko wapi na suluhisho ni nini. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.